Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hizo diploma zetu pia zina degree zake. Kwa hiyo tuna degree ya pharmacy, degree ya medical lab sciences pamoja na degree mpya, ni sisi tu ndio chuo pekee ambacho tunatoa hiyo degree, inaitwa Medical Imaging and Radiotherapy. Lakini pia tuna degree ya udaktari pamoja na nursing ambazo ni program za kwetu za siku nyingi. Kitu ambacho ni muhimu kufahamu labda ni kwamba kwa udahili wetu kwa sasa tunadahili wanafunzi waliomaliza form 6 kuingia katika program zetu za degree, lakini pia kwa sababu kuna wanafunzi waliomaliza form 6 hawawezi kuingia kwenye program zetu za degree, tunawaangalia kama walifaulu vizuri form 4, tunawachukua katika program zetu za diploma ambazo ni diploma za miaka 3. Ndiyo. Na kwa masuala ya viwango vya udahili kwa program zetu zote tunafata mwongozo wa TCU. Kwa hiyo kwa mfano mwaka huu watu ambao wanataka kuingia kwenye program ya udaktari au famasia wanatakiwa wawe na kiwango cha point 6 ambazo ni D3 kwenye PCB. Na maana kwamba wawe na D ya chemistry, D ya biology na D ya physics. Hicho ndio kiwango cha chini, alafu tunachukua kuanzia hapo kwenda juu. Combination kwa kozi zetu zote za afya ni PCB. Lazima mtu amesoma physics, amesoma biology na amesoma chemistry pia. Na kiwango cha chini ni D3 ambayo ni point 6. Point 6 ndio kiwango cha chini ambacho degree zetu zote zinachukua, na ni viwango vile vile ambavyo vimeainishwa na TCU. Hatufanyi kitu tofauti na huo mwongozo. Mtazamaji aliyepo hapa jijini Dar es Salaam anaweza akaja moja kwa moja kwenye banda letu. Tuko mistari miwili nyuma ya banda la TCU unapoingia tu kwenye geti la viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini pia hata udahili tunaofanya hapa tunaofanya kwa mtandao. Kwa maana hiyo mtu ambaye hawezi kuja hapa moja kwa moja anaweza akaingia kwenye tovuti yetu ambayo ni www.bugando.ac.tz. Hapo ndipo usajili wote unafanyika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hawezi kuja huku anaweza akafanya udahili wa moja kwa moja chuoni kwetu popote pale alipo duniani. Mazingira ni mazuri sana. Kwa waliofika Mwanza nafikiri wanafahamu kwamba Mwanza ni mji mzuri sana, ni mji una hali ya hewa safi kabisa, sio kama Dar es Salaam hapa joto. Hali ya hewa ni nzuri, mazingira ni mazuri, gharama za maisha pia ziko chini, na chuo kama nilivyosema kiko ndani ya hospitali ya Bugando. Ina maana kwamba kuja chuoni mpaka ufike maeneo ya Bugando, lakini Bugando ni eneo ambalo ni zuri na linajulikana kwa uzuri wake. Wanafunzi wetu wanasoma kwa nadharia na vitendo kama nilivyosema. Miundombinu ya pale chuoni ni mizuri sana na inatosha kwa idadi ya wanafunzi tulionao. Lakini si hivyo tu, ili kuongeza ufanisi kwa wanafunzi, tunapowafundisha kwa vitendo huwa tunawapeleka maeneo mbalimbali ambayo yana uhalisia kwa mazingira ambayo watafanya kazi watakapomaliza shule. Kwa hiyo tunawapeleka vijijini, tunawapeleka kwenye vituo vya afya katika ngazi mbalimbali. Na kitu cha muhimu ni kukumbuka kwamba wanafunzi tunataka wawe wamejengewa uwezo wa kufanya kazi kwenye jamii. Kwa hiyo wanapoanza tu mafunzo ya vitendo tunaanza kuwapeleka kwenye hospitali za rufaa na za wilaya ili waanze kujengewa uwezo huko, alafu wakirudi sasa ile miaka ya mwisho wanafanya mafunzo yao ya vitendo hapo hapo hospitalini Bugando wakifundishwa na madaktari bingwa na wataalamu wengine ambao wana ubingwa katika fani zao. Wanafunzi ambao bado hawajajiunga na vyuo na labda wanajiuliza kama Bugando ni chuo sahihi kwa kujiunga, kwa kweli ninawaambia kwamba Bugando ni chuo kizuri sana, ni chuo sahihi kwa kujiunga, na wazazi mnakaribishwa kuwaleta watoto wenu Bugando. Pia ada zetu ni nafuu, na sio hivyo tu, lakini wanafunzi wanaosoma afya wanapewa nafasi ya kupata mikopo katika bodi ya mikopo. Kwa hiyo msisite kuja Bugando kwa kuogopa kwamba ni chuo ambacho labda kina gharama kubwa za masomo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.